Watumishi saba akiwemo aliyekuwa meneja wa wakala wa majengo nchini TBA mkoa wa Manyara wamefikishwa katika mahakama ya mkoa wa Manyara wakituhumiwa kugawa zabuni ya ujenzi wa rest house ya mkoa kwa upendeleo wa kampuni ya Vulcan Engineering Limited, hali iliyosababishia hasara serikali.
Jackson Manyeresa ambaye alikuwa ni meneja wa mkoa wa TBA, Lilian Kalugendo ambaye alikuwa ni afisa manunuzi secretariat ya mkoa wa Manyara, Aliki Laidason ambaye ni mpima ardhi, alikuwa mpima ardhi mkoa wa Manyara, Brian Munisi ambaye alikuwa ni mhasibu msaidizi mkoa wa Manyara, Edgar Mungaya yeye alikuwa pia mhandisi barabara mkoa wa Manyara, Ibrahim Mbango yeye alikuwa ni afisa elimu mkoa wa Manyara, Ignas Mjwahuzi yeye pia alikuwa ni katibu tawala msaidizi sehemu ya manunuzi. Washtakiwa hawa wote tunatarajia kuwashtaki kwa makosa matano ya matumizi mabaya ya madaraka kwa kukiuka sheria ya manunuzi na kuipendelea kampuni ya Workguard. Na pia tutawashtaki kwa kosa moja la kuisababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi milioni 83, kwa sababu kupitia zoezi hilo walisababisha kampuni hiyo ijenge rest house kwa gharama kubwa kuliko kampuni shindani ambayo ilikuwa na gharama ndogo kwa kiasi hicho cha kilichotajwa cha milioni 83.
Isdori pia akawa na wito kwa watumishi wa serikali.
Fanya kazi katika misingi ya haki, waache upendeleo na wasimamie sheria kama inavyopaswa.
Joakim Kapembe, TBC Manyara.